Mazingira ni jumla ya mambo yote yanayomzunguka kiumbe katika maisha yake. Kwa kuliona hilo, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Kaskazini Unguja, Angelina Adam Malembeka, ameona ipo haja ya kuelimisha makatibu wa mkoa wa Kaskazini ili wapate elimu ya kutunza mazingira. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Malembeka ametoa majiko ya gesi na vitenge kwa makatibu wote waliopatiwa mafunzo hayo, lengo ikiwa ni kupunguza ukataji wa miti ovyo.
Hapa atatupa maelezo na afisa mazingira atatupa maelezo. Kwa kuwa lengo kubwa ni kupunguza ukataji miti ndani ya mkoa wetu, ili tuwape fursa wakina mama mfanye mambo yenu. Basi leo pia kila mmoja akishamaliza semina hii anatoka na jiko lake la gesi lililokamilika.
Akikabidhi majiko hayo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini Rajab Ali Rajab amewataka makatibu hao kutunza mazingira katika maeneo yao ili yawe safi.
Kwa safi. Lakini kwenye usafi wa mazingira tunaozungumzia, hatuwezi kuzungumzia shehia moja tu ya Kiwengwa, lazima tuzungumze shehia zote 75 katika mkoa wetu, lakini na shehia zote 31 katika wilaya yetu ya Kaskazini B. Kwa tujitahidini sana kwenye masuala ya usafi, ni swala ambalo linasisitizwa, lakini haipaswi maanake swala la usafi tuje tusukumane hivi. Swala la usafi kila mmoja ni wajibu wake, anajua kitu gani anatakiwa afanye ili tuweze kuwa safi.
Nao makatibu walioshiriki semina hiyo wamesema watahakikisha wanatunza mazingira na kuwataka viongozi wengine waige mfano wa Malembeka.
Wito wangu kwa waheshimiwa wengine ambao walogombea nafasi hizi za ubunge, wito wangu na wao nawaambia kwamba waje na wao watuletee mafunzo, kwa sababu kuna mafunzo aina nyingi. Leo huyu kaleta haya, na wao kesho watuletee mafunzo mengine ili tuweze kuwa wataalamu zaidi.
Nampa pongezi kubwa kwa juhudi alizozifanya. Pili, naomba tena aendelee hivyo hivyo, asiwe na moyo wa kurudi nyuma. Unaona. Tatu, ninamwombea kila la heri, Mungu amweke mahali pema ama ampe uzima zaidi aweze kuleta mafunzo zaidi ya haya.
Wabunge na wawakilishi wafate mfano wa Mheshimiwa Malembeka, kwa sababu Mheshimiwa Malembeka hatukumchagua peke yake, tumemchagua na wawakilishi na wabunge wenziwe. Wanapokuja kama hivi washirikiane na wao, washuke chini kwa walengwa, ambapo walengwa ndo sisi. Sasa sisi kila siku tukimuona Malembeka, tukitumuona, wao wana kazi gani? Washuke kwa wananchi wao, wawaulize matatizo yao, kwa sababu hata kama ni wawakilishi na wabunge wa majimbo wanakuwa na wao. Kama mimi jimbo langu ninasema kweli, mimi jimbo langu hafiki. Tasema mwaka jana alikuwa Mheshimiwa Malembeka, mawakilishi nilikuwa nao, siwaoni mimi wawakilishi.
Majiko ya gesi yaliyokabidhiwa ni 130 na yana thamani ya shilingi milioni 7,800,000. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.